Naam, shehe wangu. Basi inshallah, Mwenyezi Mungu kwenye dini anasema inna Allaha maswabirin, hakika kila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Basi wala usijali shehe wangu. Naam, basi naomba nikupigie baadaye kidogo maana nina ugeni mara moja. Haya haya, inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Asalamu alaykum. Na, karibuni sana.
Asante sana.
Naam.
Bila shaka wewe ni Ustaz Ajidi.
Naam, ndo mimi.
Samahani sana kwa ujio wangu wa ghafla hapa kwako. Mimi naitwa Dr. Kaniki na pembeni yangu hapa ni Bibi Tamasha.
Nashukuru sana kwa fahamu.
Asante.
Na hilo Dr. Kaniki ni jina tu ama una taaluma hiyo?
Dr. Kaniki, hiyo ni taaluma yangu, si jina tu.
Sawa sawa.
Na pia ningependa kuomba samahani kwa ujio wangu wa ghafla. Ujio wangu kwako na mazungumzo marefu sana na wewe. Na haya mazungumzo nisingependa tuzungumze katika mazingira haya nyumbani kwako.
Kwa nini labda tusiweze kuzungumza hapa kwangu? Je, hayo mazungumzo yana heri kweli ndani yake?
Bila shaka. Na dhumuni la kubwa zaidi ya kukutoa hapa ni kutaka sehemu iliyokuwa tulivu, ili mradi tuzungumze tukielewana vizuri zaidi. Ningependelea kama hutojali uje ofisini kwangu katika hospitali ya Taifa.
Taifa hii hospitali ambayo ipo karibu na serikali za mitaa?
Swadakta. Hapo hapo. Sawa. Ukija pale ukiulizia tu Dr. Kaniki utanipata.
Basi mimi niseme jambo hili nimtangulize Allah mbele.
Sawa.
Kwani yeye ndo mwenye kujua. Kama nyinyi ni wageni wema kwangu, yeye ndo mwenye kujua.
Ndio.
Na kama mtakuwa baya kwangu, basi Allah mwenyewe ndo mwenye kujua. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanya hivyo.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Kuna lingine?
Sina jingine. Sina jingine kabisa.
Basi karibuni sana.
Asante sana.
Mchimbo, tumekaa muda mrefu katika mahusiano yetu. Kwa hiyo maisha mimi siwawezi.
Yawezi kivipi labda mpenzi wangu?
Nahitaji ndoa tena ya haraka sana. Kama ukishindwa kufanya hivyo, wewe na mimi basi.
Hapana Tanita. Usiongee hivyo. Mimi bado nakupenda sana, tena sana. Na mimi lengo langu nije kukuoa. Ila hapa tatizo ni dada.
Dada yako?
Ndiyo Tanita. Dada yangu ni mtu wa kunipinga kila siku.
Ukiwa na mimi, naomba tuongee wewe na mimi. Sitaki kusikia sauti ya dada yako katika masikio yangu. Wewe ndio mwanaume unaotegemewa katika kichwa cha nyumba. Lakini nakushangaa mwanaume unaongea maneno kama yako. Eti dada dada dada. Dada kitu gani? Wewe utaniambia mimi na dada yako?
Sawa. Hayo unazungumza upo sahihi mpenzi wangu. Hebu basi jaribu basi kunipa muda na mimi nimalizane na dada yangu kisha mimi nitakuja kukuoa.
Siwezi kufanya hivyo. Na siwezi kukupa muda. Muda ushaisha, nataka ufanye hivyo kama ninavyotaka. Ninachohitaji mimi ndoa, sio kitu kingine. Nzuri.
Tanita.
Wala kuko mimi nimetulizana, nakupenda nakupenda tena, sikuachi mimi ndo nishasema, penzi tulitunze, na kuwatapa mimi nisipokuona, kama mgonjwa wa corona, ubali menizidia, penzi limenikolea, sasa ndo naona raha ya kuishi duniani, ni maradhi ameniponya huyu mimi nampenda jamani. Penzi limenilevya kwake kuna kitu utanieleza, na ananibembeleza nalala kama pona navyonikoleza. Sina mwingine baby love you, mi kama mchicho mnavu, sina mwingine nakupenda tu, ani wala isitoke katu pepepe. Oh.
Sasa unasemaje na kusikiliza?
Nisikilize Tanita mpenzi wangu. Sawa. Haina haja mimi nawe tugombane. Haina haja mimi nawe tufike mbali. Wakati vitu vidogo tu ambavyo tunaweza kukaa chini na tukaelewana.
Vitu vidogo? Kwa hiyo chukulia vidogo hivi?
Nisikilize sana. Nisikilize sana mpenzi wangu. Sawa. Mimi nimekuelewa.
Nimeelewa mawazo yako na mimi nipo tayari kuishi katika fikra yako. Sawa. Mimi kesho naleta barua ya posa nyumbani kwenu. Na tena sio kesho. Na hii leo nataka mimi na wewe tuongozane mpaka nyumbani kwenu. Imani nikujue. Imani kesho nisipate tabu kuipeleka hiyo barua yenu.
Sawa, basi tuende nyumbani.
Sawa.
Karibu sana Ustaz Ajidi.
Asante sana.
Kwanza nafurahi kukuona. Pia sikutegemea kwamba ungeweza kufika hapa ofisini kwangu.
Usijali. Mwenyezi Mungu amepanga tukutane na inshallah tunakutana.
Sawa sawa. Sasa kubwa zaidi nililokuitia hapa Ustaz Ajidi ni kuhusu rafiki yangu kipenzi. Rafiki yangu alifariki miaka 4 au 5 nyuma iliyopita. Na aliacha mke na mtoto mmoja. Lakini kati ya hao wawili alioacha, mtoto hakuwa na tatizo lolote, ila mkewe ndio shida kubwa sana. Mkewe alipoteza ufahamu na kupata stroke. Hivyo basi, baada ya kukuona wewe, nikahisi kabisa unaweza kumsaidia yeye, kwa sababu mmefanana complete sana na mumewe. Kwa jinsi ulivyofanana naye, ninaamini kabisa uwepo wako karibu yake utamfanya arudishe ufahamu wake na kumfanya arudi katika hali yake ya kawaida. Na hivyo kitaaluma au kitaalamu tunashauriwa hata picha ya mtu inaweza kumsaidia mtu kurudisha ufahamu wake. Hivyo basi nikaona nikikutumia wewe kuwa karibu na yeye, yule mwanamke hali yake itarudi kawaida. Hivyo nakuomba sana Ustaz Ajidi, nisaidie kwenye hili.
Subhanallah. Na najaribu kujiuliza hivi nitakuwa nimefanana naye kiasi gani huyo mtu mpaka ifikie hatua huyo mwanamke akiniona mimi ashindwe kugundua kwamba mimi sio mume wake. Hivi kweli?
Ustaz Ajidi, Waswahili wanasema sianikie mate angali mweupe. Ngoja nikuonyeshe. Hii picha yake. Je, unapotazama hiyo picha kuna tofauti wowote kati yenu?
Ina maana huyu ndo mume wake?
Haswa ndio huyu.
Kweli hii picha hata mimi imenishangaza.
Na si hilo tu. Laiti kama ungebahatika kumwona enzi za uhai wake, ungestaajabu zaidi ya haya, kwani mnafanana kuanzia sura, maongezi yako mpaka mwendo wenu ni hivyo hivyo. Hivyo ninaamini kabisa kwenye hili, mkeo akikuona basi atakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa, lakini pamoja na yote hayo, mimi sidhani kama nitaweza kuwa karibu na huyu mwanamke, kwa sababu siwezi kufanya maigizo ya kuwa mimi tayari nipo katika ndoa. Kwa hiyo ni kuombe radhi Dr. Kaniki, katika hilo mimi hapana, sitoweza.